Upande wa magharibi mwa nchi katika miradi ya maendeleo, akisema kuwa baadhi ya sehemu za bonde la Ufa pia ziliweza kupendekezwa wakati wa utawala uliopita ila hazikushughulikiwa. Sang ameyasema haya wakati wa shukrani, akiahidi kumaliza maendeleo ya miundombinu yaliyopendekezwa kumalizika eneo hilo la Nandi.
Inayofuata sasa nataka kuwaomba.
Let us give priority so that we do affirmative action and ensure that the development in this country is done equally without discrimination. We were discriminated against, but we know this government is going to address that injustice that we got in terms of development as a county.
Ni rais wetu Samoei Arap Ruto kwa rekodi ya kushikanisha Wanakenya wote. Ya pili, kwa kumaliza ukabila yote katika Kenya. Ya tatu, kukosa kuamua mtu yoyote kwa sababu wako chini yake, anawapea kazi wote bila kushughulika ulimpigia kura ama hukumpigia kura, but he is a leader of this country. Ni yeye peke yake alikataa kuwa kiongozi ya Rift Valley peke yake, akasema yeye hatakuwa chief leader wa Rift Valley, atakuwa kiongozi ya wananchi wote wa nini, wa Kenya. Ataweka rekodi kwa sababu najua wakiwa na Musalia na wale wengine, uchumi ya nchi hii ya Kenya na muandike pahali itabadilika. He is so active and so focused. Na spidi ile wanaye, hata wajumbe wale, hata mawaziri wale wako naye, mimi nawasikilia huruma. Spidi ya huyo rais wetu today is a marathon, kwa sababu anataka achieve na ahakikishe promises zake zimetendeka. Lakini ningeomba wananchi wajue hivi, mtu yule alikuwa wa kwanza kuongoza kutengeneza katiba ni Raila Odinga, ama si ukweli? Nchi hii hatutaongoza na ukora, tutaongoza na katiba na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwanza, katiba nini? Hatuwezi kubali nchi hii tuanze kuichezea na kucheza karata na uongozi. Hatuwezi kubali. Raila Odinga anajua the procedure of this country is the constitution. Mara anapiga makanisa, mara anapiga Ruto, mara anapiga judiciary, mara anafukuza wajumbe yake. Which kind of a person is this? I think he need a prayer. Ama si namna hiyo? Huyu mtu anataka nini? Anataka maombi.
Hawa wenye wanafanya maandamano hakuna mahali wataenda, kwa sababu nchi hii ni nchi ya demokrasia na unaruhusiwa uandamane. Lakini tunajua kwa miaka 5 ambao walikuwa serikali ya nusu mkate, hakuna kazi iliendelea. Saa hizi tusaidie rais afaulu katika kazi yake na maendeleo ya nchi.